Yeah. Hello, guys. Hello. I'm welcoming you back right here. Yeah, today, as I had said, okay, today is on a Friday. Good Friday. It's 2020 April. I'm welcoming you here today. Today we are at Kikuyu. Besides Rungiri Dam, there's a certain quarry right behind. Maybe let me say next to it. And it has some, as you can see, people still do the work here, that is harvesting of ballast and all that. So what happens is the source of this quarry, as I had said literally or sometimes before about the Rungiri Dam, it was initiated by the government as they were building Nairobi Nakuru Highway, and this is where they used to come for the mchanga, that is soil, and that is needed for compaction and some stones. So there's a cave right behind me. I want to take you there. I want you to see something different, maybe what you didn't know about Kikuyu, and maybe such a cave right here. Welcoming you people. You may come and see something different from what you are used to see. A cave that is man-made, because as people are trying to gather the stones, as they are trying to gather the ballast, this is where they get the stones. It's just one of the caves around here. I use it because that's the one that I can access here. Sorry, I can access it. Yeah, as I'm saying, I will go there. As you can see around, there are trees. Some people have tried to reclaim this part, maybe to make it good for farming. As you can see, there are some bananas behind me. Yeah, I'll go right there to have some photos of it and maybe say a little bit about it. Have a partner there who can also tell you maybe a little about it or what they have felt about the adventure. Let's meet up there. Cheers. As you go up, you can still see some left holes after people have dug the rocks. The holes are left uncovered, and sometimes, let me say, they are dangerous, but not most of the people never come here, so it's not that dangerous to people, but you obviously know if it's uncovered, you don't know who may come here. Let's go there. Karibuni manze, kizungu imeniishia, imeniishia. Mi nimeshindwa nitasema aje, but karibuni tena. Yes, I'm welcoming you back. So hii cave, yani hiki kishimo, manze kizungu.
Kigani? Si hiki. Hiki.
Ni hiki, yani the cave itself, okay? Let's hear something from our partner. She may say something as I welcome here. You may come and see the cave. This is the cave itself. What do you say about the cave?
Hello guys. Hey, hiki kishimo. No.
Hiki.
Hii cave.
Oh, that cave.
Yes, this cave. It is very awesome. The place is cool. I recommend you guys. Let's come here. Tutaletwa, right?
Mutaletwa. Okay.
Tutaletwa tukiletana.
Oh, mukiletana.
Tukiletana.
All right, guys, as you can see.
Y'all welcome.
Okay, it's a nice place, as you can see. We may just get in. As you can see, it's something, ni kitu inahabitat watu wenye wanafanya kama pale chini, si unaangalia huko chini unaona kuna hiyo kokoto wenye wanapata hiyo ballast.
Sisi wenye tunaitengeneza hiyo kokoto. Sisi.
Wamesema.
Ehe.
I didn't know she's a comedian, by the way. Not until today.
No.
So this is what I'm saying. So as you can see, watu wengine hukuja kulala hapa. Hizo ni manguo. These are some rugs. Ukiangalia pia the upper part of the cave, hii part ni nyeusi huko.
Shimo.
Yeah. And it's because but you can see hii mchanga ni loose. So ni press, okay, it's very risky kukaa hapa, but as I can say, hii part ni nyeusi kwa sababu unapata wakikuja wakae hapa, maybe kuna mwenye atakuja kuchoma mahindi hapa, kuna mwenye atakuja kupika maybe kitu hapa, maybe kuweka hiyo moto ili wakati anajiwarm ili watu wasimuimbie chenye ni chake. Then on the other side, ukiangalia hii part yenye ni ya white, ni ile part imetokana, that is disintegrate after maybe because iko loose. So that's why, yeah, we the geographians, eh.
Wanajiografia. I can see a geographer here. This a what?
Ni Nilikuwa nashangaa hiyo kizungu ya high school nitatumia wapi? Nimefurahia manze sahi.
Ndio hiyo.
Yes, I have used it for today. So yes, I said disintegration. Hebu rudia.
Yes. Disite. No, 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 no.
Acha tu.
I'm not a geographer.
Yes, please acha tu nayo. So guys, yes, as you can see kuna hizo macobwebs, sijui kama unaziona.
Nasi I am sorry.
Anyway, acha tukaribie huku ndani kidogo. What do you tell your people here?
Hey, as you can see, mnaona? Si mimi. Mnaona hiyo cave? Back in 1970s tulikuwa tunakuja hapa tunachoma, kuchoma mahindi.
Oh, goja muna
Tunachoma mahindi. Vile amesikia dise mama yo yo yo.
integration ni disintegration.
I am sorry. Dise hiyo.
Wow, fu, achana tu.
And now we are right back here. The place is still as we left those days, and we wish and hoping to bring you back here.
Yes.
Thank you.
Yeah, guys, tunawakaribisha. Hashtag. Hashtag.
Team.
Acha tusikie hashtag. Hashtag.
Hashtag Sha Team TembeaKenya. Make sure you subscribe and like and share.
All right. Cheers. Hashtag TariqMwas.
Bye.
Hashtag TembeaKenya. Cheers, cheers, cheers. Peace. Tupatane huko kwingine, sawa?
Uka. Lakini hii kitu ni ngumu.
Kitu gani?
Oh. Hii mawe. I mean hii mawe.
Oh, Hiyo kitu ni ngumu, amesema hivyo.
Hii kitu ni ngumu.
As you can see, si unaona hiyo cave, hiyo entrance, it's big. Mnaweza ingia mkiwa watu wengi.
Hii shimo yake ni kubwa hii.
Hiyo shimo.
Hii.
Hiyo shimo ya kuingia kwa cave. Ukiona huko, that's how it looks.
Ndio hiyo.
You can see. Leo hatuibi in the jungle, hajui. Hebu muibie. Hebu sema in the jungle.
Sorry, in the jungle, it's not me.
The mighty jungle. Hajui hiyo. Next time atajifunza, okay?
Next time, I will.
Yes, na uhakikishe uko kwa next time, like hiyo team inakuja. All right. Yes.
As you can see, it can dise what?
Dise what? Oh, disintegrate.
Dise what? Yes, geographers.
Disetokana, ina disetokana, yani inaweza anguka.
Inatokana. Anamaanisha inatokana.
Inatokana.
Nekumana.
Oh, nekumana.
Ama ni aje watu?
Hiyo sijasikia. Mimi hiyo sijasikia. Ati dise kumana, yani disintegrate.
Kumana. Yani kutokana.
Yani kusile mwalimu wa jiko, yani ile kutokana, Guarantee you.
And I can get it.
Watu wa hike. Okay. Wacha nitoke. Nimesikia hii shimo. Hii shimo. Acha nitoke.
Tunatoshea wawili.
Kwa cave tukiingia. As you can see, hiyo ni nini kubwa. Kuna kengine hapo mbele. Acha niwaangalie makago. Sitaki tufike hapo ama tuanguke wote. Hadi wenye mko kwa video mnaweza anguka. Sitaki. Bado unataka kukuja kuassess? Huku utafika.
Let me try.
Kuja, kuja, kuja.
Lakini najipenda.
Lakini nini? Jipende tu. Jipende tu juu sasa. Mtu ni kuanguka ni kagoro ndaithia. Yaani mguu saidia, yaani leg help, eh?
Acha nishike hizi miti. Oh, this tree.
Yes, trees.
Yes, this tree. Kwa mawe because it is fibrous.
Mawe.
Is that the fibrous?
It is not taproot.
Oh, taproot.
Ti tabu, taproot.
Ni taproot.
Woo.
Oi. Saidieni.
Tupande, tupande. Haya, sasa. Enyewe nyinyi mna sere nyote. Utaenda kama unapiga tu selfie na bado unataka upande. Ati ni kikomando.
Kung Fu.
Si mimi niko juu sasa.
I saw that coming.
Mimi nishafika juu. We, na time bado mkumbuke tunaenda, tulikuwa nimewambia leo tunaenda wapi? Ako kadamu una swim swim hivi, yani unakanyanga
Kana kuinua.
kanaku, yani hapo inaitwa si Rungiri, hapana, inaitwa Odire. Sawa?
Odire.
Tupatane hapo Odire. Oh, umefika. Karibu sasa.
Nimefika.
Behind me ukiangalia kuna hako kakevu.
Asante.
Hebu enda kwanza uangalie. Mimi sitaki kwenda kupata vitu ziko sijui yo.
Let me confirm.
Ehe. So you can tell us, is it habitable for us?
It is only 5.
Shouldn't we come? For only 5.
Yes.
Yo, welcome, welcome, welcome. Yeah. We, iko wapi mahindi tuchome?
Be careful.
Hiyo mlima, yani
Yani
imeshosha, imechosa lakini. Here we are now. Guys, this is another cave. As you can see, anyway, hapa chini, remind kusonga kidogo so that na ukunywe supu hiyo miguu sijui ama ni juu ya as you Okay.
Tuko kwa cave.
Apologies, apologies. So as you can see, hapa hii ni moto ilikuwa imechomwa hapa. Huwezi choma moto, si ndio? Oh, ni moto ilikuwa imewashwa hapa.
Alikuwa amechoma moto hapa.
Yule ni mkali manzee, anachoma moto. So here as you can see, oh, kuna kurukau, watu wa kurukau. Anyway, walikuwa wamewasha moto hapa. As I had said, maybe wanatumia hizi sometimes ku guard pale chini sasa after kukatakata ama after kudisintegrate hizo mawe, after kuzichop chop ili wapate hiyo what do you say, ballast. So they need to guard it because usiku msee anaweza chukua. On the other side, hii cave bado unajua kuna wakora, kuna watu wengine hukuja pia kujificha huku wenye wana, as ukiangalia kule nyuma kuna hizo shamba za watu huko. So wengine as people are doing their business there, wengine wanakuja wanafanya tabia zao mbaya kule. So at times sometimes, okay, hatuwezi sema ni kitu pia nzuri vile. Yeah, ukiangalia hii wamechimba juzi. That's why bado haijakuwa na ile soot kule, yani haijakuwa nyeusi, haijapata biro, si, mnaitaka aje hiyo?
Hey.
Ehe. Na kuna kagunia, yani kale kagunia kakuoga kako hapa ndani.
Ndio maana ni refu kuniliko.
Oh, okay. Sijui ni ama ni shower. Unajua ni rock. Sijui ama pia si tukioga ama itakuwa kama ile ya Musa, itatoa maji. Ko, ebu koga.
Tujaribu. No, it is disintegrating.
Ebu tupatane nje. We. So guys, that was the cave. Ukiangalia kwenye washa reclaim part yao, the other side washarima huko, washapanda vineyards. Ukiangalia pia kuna mandizi, ukiangalia pia kuna avocados. Yeah, on the other side ukiangalia kuna ile side ya Gitaru. The other side pia, as you remember pale tu kwenye tulikuwa somewhere there, sijui kama mnaweza ona kule tu. Yeah, hapo ndo kuna Rungiri Dam kwenye tumetoka and tutaonyesha huko kwingine. Cheers as tunaonyesha the next thing. See you. Bye.
Bye.
Bye. Bye. Bye.